Karibuni Yanga Afrika, karibuni katika kikao cha baraza la wazee wa Yanga Afrika. Mbele yenu wanaokutazameni ni wazee wa klabu ya Yanga Afrika. Tuko hapa kwa ajili ya mambo makubwa matatu, na tumekuiteni mahususi kwa ajili ya kuzungumzia yale ambayo tunadhani ni sahihi kwa sasa kuyazungumzia. Kitu cha kwanza ambacho tunataka kukizungumzia hapa ni mmomonyoko wa mahusiano baina ya klabu ya Yanga na shirikisho la soka nchini Tanzania. Kama wazee tumeona hilo kwamba ni ombwe. Kwa miaka miwili Yanga imekuwa ikinyanyasika na watendaji walio ndani ya shirikisho la soka. Imefika mahala watu wanatiwa hofu, hata kuongea wanashindwa kwa sababu ya watu kuto kujiamini. Kwa nini tumesema miaka miwili? Wanachama wenzetu Bakili na Boaz walifungiwa na TFF kwa sababu ya kusema ukweli kisheria kwamba klabu ya Yanga katika katiba ina kamati yake ya uchaguzi. Wao waliomba kamati ya uchaguzi ya Yanga ndio isimamie uchaguzi wa Yanga, kwamba kutoiruhusu ifanye kazi ni kuingilia katiba ya Yanga. Kweli kuna kipengele ambacho TFF ilikuwa na nafasi ya kuwasikiliza. Sasa unashangaa watu hawa walifungiwa, wanasahau kwamba hata katika kipindi cha uchaguzi bado waliwaita kamati ya uchaguzi wakashirikiana nao, lakini wao wakiwa wao ndio wenye mamlaka, wenye kauli ya mwisho. Hii haikuwa sawa. Tumeenda katikati hapo, kukatokea mgogoro wa utoaji taarifa. Hassan Bumbuli, kila mtu anajua, alipigwa miaka 5 na faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuchelewa kutoa taarifa ambayo alikuwa yeye hana. Lakini pia hapakuwa na uthibitisho wa kwamba taarifa aliyoitoa Bumbuli, je, ni kweli alikuwa hana taarifa ama alikuwa anajifanya kwamba ana taarifa wakati hana? Matokeo yake Bumbuli akafungiwa miaka 5. Tumehangaikia sana ile nini. Basi kaja kutoa ile hukumu, nakala ya hukumu. Ninavyosema mpaka leo Bakili na Boaz hawajatolewa nakala ya hukumu. It's not fair. Sio sawa. Unafanyia klabu ya watu, klabu ambayo imetoa mchango mkubwa katika uhuru wa nchi hii, inatia uchungu mpaka tumefika mahali sisi tunaingilia, tunasema kwa niaba ya wazee wetu. Tunakuwa ndani ya klabu, tunaona klabu ambayo imepigania uhuru wa nchi hii leo inakwenda kufanya kama takataka, kwamba bangusilo kala tambala la kujipangusia mtu anaponawa. Leo mwenyekiti wa klabu ya makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga amefungiwa miaka 5. Yaani wao kifungo chao kwa Yanga ni miaka 5. Akikosea mtu wa Yanga tu miaka 5, kanuni zinafuatwa. Hivi kumbe kanuni zinapendeza sana kwa Yanga ikikosea. Na je, Yanga imekosea katika haki? Ni kweli Yanga imekosea? Mwakalebela amesema yeye ana mkataba wa Simba. Kanuni zinasema huwezi ukamapproach mchezaji yoyote wa klabu fulani kama yuko ndani ya mkataba. Hivi kweli kama Mwakalebela alisema uongo, kesi iliyoko kasi kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo ni ya nini? Mwakalebela leo amefungiwa. Haya, kuna wachezaji wetu hapa wamepigwa mafaini ya ajabu. Kuna mchezaji mmoja wa timu jirani amemdhalilisha mmoja wa waamuzi, hakufungiwa, kaonywa tu, lakini wa Yanga wanafungiwa. Leo Yanga tuna mambo matatu.
Tunazungumzia mabadiliko. Tarehe 27 tuna mkutano wa kwenda kwenye mabadiliko. Tunataka tuisaidie nchi yetu, viongozi wetu wapate usingizi. Unajua klabu kama ya Yanga inapokuwa katika shida, hata watu wa serikali hawana raha, kwa sababu ndio klabu ambayo inalea amani. Katika mambo matatu, mojawapo tunajiandaa na mashindano ya FA. Kwa bahati nzuri sisi tunacheza na Biashara katika ngazi ya nusu finali, na finali nina hakika tutakutana na jirani yetu. Tuko tayari, tunamngoja. Lakini ratiba nyingine ni kumalizia viporo vya mechi 4 zilizobaki. Tumebakiza mechi 4. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba niwaombe viongozi wetu walio katika madaraka wawe wepesi kuiambia TFF inapokosea. TFF pamoja na kujificha kwenye mwavuli wa FIFA, TFF ni iko chini ya FIFA. FIFA ni kosa kisheria kutunga sheria yoyote ambayo inaingilia uhuru wa mtu mwingine. Ni kosa. Sheria hiyo inaitwa ni sheria mbaya. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kitu ambacho sisi kimetukera sana wana Yanga, kusema ukweli, ni namna ambavyo tunatendwa na shirikisho la soka Tanzania. Mimi sina cha kupoteza, I have nothing to lose. Huo ndio ukweli. Ninasema ukweli kwamba shirikisho la soka halitendi fair, haliko sawa katika kufanya matekelezo yake. Linaionea sana klabu ya Yanga. Na itoshe kusema viongozi wetu wawaache wapumzike, wafanye kazi zao za kuiletea mabadiliko ya Yanga Afrika, especially mwenyekiti wetu anataka kutupeleka Kanani, na tarehe 27 ndiyo Kanani ya Yanga. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, tunawashukuru sana kwa kututembelea, lakini pia kuna mzee wangu hapa, actually yeye ni mwenyekiti wa kikao hiki, lakini pia ni msemaji katika hili. Kwa hivyo mimi ya kwangu ya kusema mbele yenu na mbele ya wanachama wenzetu kwamba tunawawakilisha wanachama wetu katika kuzungumzia ukweli juu ya namna ambavyo tunatendwa. Hatutendwi sawa. Naomba na nyinyi mbara, sikuambia hawa watu watutendee vilivyo, sivyo wanapotutendea. Kwanza wawaachie watu wetu, waturudishie milioni 5 tuliolipa ya Bumbuli bila kwa innocent people, lakini wamfungulie Mwakalebela. Wawe fair. Kama wanataka kanuni zifuatwe, kanuni kila mtu ana haki ya kufanya kanuni iwe tu kwa Yanga. Asanteni sana.
Yanga oye! Kwa jina naitwa Jamali Tahir Kongela, katika mabano Kipepeo ndio jina maarufu. Kutokana na haya ambayo yaliyosemwa na msemaji aliyopita ni dhahiri shahiri, tunayaunga mkono na hususan hasa ndiyo na sababu ikatupelekea tuwe katika kikao hiki. Lengo na madhumuni kulalamika maonevu tunayoyapata dhidi ya TFF. Ni ukweli usiofichikana, na mambo mengi yanayotendwa au yanayotendeka yanakuja kwa Yanga, lakini yale yale kwa sehemu nyingine hayaonekani. Mfano mfupi, Nchimbi alikanyagwa mguu nje ya uwanja, akachezewa rafu kabisa, akasukumwa kutoka uwanjani mpaka nje, lakini walipokaa masaa 72 sijui 73 wakasema eti hawakuliona jambo lile, hali ya kuwa liko dhahiri shahiri. Hii imetupelekea sisi kuona kwamba hawatupendi hawa watu kwa namna moja au nyingine. Hilo la kwanza. La pili, tunarudi katika mechi ya juzi tu hapa, juzi juzi tu, baina ya Yanga Na Simba. Mechi ile ilipangwa kukutana Yanga na Simba takribani miezi miwili au mitatu ya nyuma kabla ya kukutana Yanga na Simba. Ilikwenda mpaka siku ya kucheza Yanga na Simba inafika, tena yamebakia masaa, inakuja taarifa kwamba mpira huo umegairishwa kutoka saa 11 kwenda saa 1 usiku, masaa matatu. Kanuni inasemaje? Kugairisha mechi au kusogeza mbele ni masaa 24 kabla ya, na wakati huo huo kuwe na sababu za msingi zinazopelekea mechi hiyo kutoka katika muda husika uliopangwa kubadilishwa kwenda muda mwingine. Wanakueleza tumebadilisha muda huu au siku hii kutokana na sababu kadha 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 kadha. Lakini Yanga na Simba imebadilishwa, hakuna sababu, bali kuna tamko tu. Mechi ya Simba na Yanga imebadilishwa kutoka saa 11 kwenda saa 3. Why? Kwenda saa 1. Why? Tumeinamisha vichwa tukawa tunatafuta sababu. Kuna nini? Hakuna kilichozungumzwa. Tumeambiwa hivyo tu. Baada ya kukaa siku mbili, siku tatu, nne, tano, inakuja taarifa Yanga Afrika na Simba watumie busara wende wakacheze mechi hiyo tarehe 3 mwezi wa 7. Busara za nini zinazotaka kutumika? Kwa sababu busara, labda kama kungekuwa na jambo fulani, mithali imekuwa namna fulani kwa sababu fulani, sasa tutumie busara tu jamani, tufanye namna fulani. Lakini sababu mpaka leo hakuna. Yanga imepewa tu taarifa mechi kutoka saa 11 kwenda saa 1. Hakuna sababu. Baadaye inakuja taarifa baada ya Yanga kusimama katika kanuni, wakasema basi itumike busara, ichezwe tarehe 3 mwezi wa 7. Tunajiuliza sababu ya nini? Sisi kama wazee wa baraza la Yanga Afrika tunatoa tamko, mechi ya tarehe 3 tumesikia, tumeambiwa, lakini hatutocheza mechi hiyo kwa sababu hatujui kugailishwa au kuzidishwa, kusogezwa mbele mechi ya kwanza kutoka saa 11 kwenda saa 1. Hatujajua mpaka leo. Otherwise tupewe sababu basi kwanza kwa nini ilisogezwa mbele. Na hata kama tutapewa hiyo sababu leo, tunasema sasa ni too late. Muda tarehe 3, muda utakuwa umeshapita, huwezi ukatoa sababu baada ya. Tunachoomba TFF watugee pointi 3 za mechi ya tarehe 8 ilikuwa Kwa sababu Yanga hatuna kosa uwanjani, tumefika muda mwafaka saa 11, isipokuwa ilisogezwa mbele mechi hii, hakukuwa na sababu za msingi, na hilo sisi hatukuweza kulipokea kwa sababu hatuna sababu. Tunachodai tupate pointi zetu 3, tuendelee na mambo mengine. Ligi bado inaendelea, lakini kama wazee tena tunawaambia kabisa viongozi wetu, kauli hii ni ya wazee Baada ya kuona uonevu katika klabu yetu kwa muda mrefu sana, wazee tulinyamaza. Maana yake kawaida ya mzee huwa hasemi semi kila wakati. Mzee huwa anakaa kwanza kutafakari, kufikiria, kuangalia, kujua. Na tulikuwa tunaweka subira, labda kutakuwa na neno lolote ambalo TFF watatuambia hapa katikati, labda wamehukumiwa kutokutuambia angalau hata sababu na nini na nini. Lakini imefikia hatua mpaka inapangwa tarehe nyingine, hakuna sababu yoyote. Inaelekea moja kwa moja walikusudia kuusogeza mpira saa 1 bila ya kuwa na sababu, kwa kutuchukulia sisi kwamba kwao si lolote si chochote. Ndio maana walituamulia hilo. Hilo tunasema hatuko tayari. Hatuko tayari na tunasimama katika sheria, na sheria inataka ifuate mkondo wake. Isiwe sheria inaangalia sehemu moja, maana sheria ni msumeno. Mbele hutoa unga na nyuma kutoa unga. Yanga akikosea basi ahukumiwe kutokana na kosa lake kwa mujibu wa sheria. Kadhalika na mwingine atakapokosea kosa liwe lile lile au kama lile, basi ahukumiwe kutokana na sheria ya kosa lake. Lakini isionekane hukumu inakwenda sehemu moja, sehemu nyingine kitu cha kawaida. Hilo hatutakubali tena. Wanatupelekea tuvunje imani na wao, tuwaone kwamba wao ni maadui zetu, pamoja na kuwa hatuchezi nao mpira. Tunacheza na Simba sisi, tunacheza na Afrika, na Coastal Union na timu nyingine. Wao ni kama baba wa kulea timu hizi, kwa sababu klabu ni wanachama wa TFF. Sasa wao kama baba inabidi walee na kuangalia haki ziende sawa kwa watoto wao, lakini isionekane kupeleka upendeleo sehemu moja kutokana na utashi wao na mawazo yao na upendo wao. Haya mambo tutakuwa hatukubaliani nao, na wanatupelekea mahala tuwavunjie imani kwa kuona kwamba tunahukumiwa kwa kuonewa, si kisheria. Napenda kuwasilisha hayo na wayasikie, wayatendee kazi. Kama walisahau basi nawakumbusha, lakini TFF tunawatambua, tunawajali, tunawathamini na tunawaheshimu moja kwa moja kwamba ni viongozi wetu, lakini watende haki katika mgawanyiko wa kisheria. Asante sana.